Umebisha hodi nyumbani kwangu, karibu.
Wewe ni nani?
Mimi ni Zuza kutoka ufalme wa kitajiri. Unataka utajiri?
Eti wewe ni mimi Zuza. Nimetoka toka hapa. Nenda kacheza unapochezaga.
Hapa ni nyumbani kwangu. Nitoke niende wapi?
Wewe nitakugonga konzi. Yaani nimevurugwa na wewe unataka kunivuruga. Toka.
Umekimbia sana. Hatima yake nimekukuta leo. Sawa. Sultani, mambo sio mengi. Mimi nataka pesa. Sawa. Nipe hela yangu bwana Sultani.
Blaza, kuna matatizo mimi hapa kati alinipata.
Sultani, hayo mambo ni ya kwako. Sawa eh? Mimi hayanihusu. Nimekufuata nyumbani kwako sikukukuta. Nimekuja maskani wiki nzima natembea mimi sikupati. Sawa eh? Napiga simu zangu upokee, hilo ndio baya zaidi. Afu mimi nakudai pesa yangu Sultani. Hicho cha kwangu mimi unajua. Nimetoa pesa cash dukani. Nikakukabidhi wewe bila hata chochote ulichokitoa. Afu unanizungusha na hela yangu. Na simu pia upokee. Mara ngapi napiga simu yangu upokee?
Mara nyingi tu.
Naomba hela yangu. Nipe pesa yangu Sultani.
Baadaye nitakuja mtaani kwako pale.
Sema nipe pesa yangu. Nipe hela yangu.
Brother.
Nipe hela yangu Sultani. Sawa. Nipe pesa yangu.
Ndo na force.
Nipe hela yangu Sultani. Ndio.
Bro, tafadhali. Brother J, shida nini?
Mumba, wewe dogo bwege. Wewe mwenyewe unaelewa. Haya maisha tunapeana, tunagawana riski, sawa eh? Mimi nimenunua chombo hela keshi hichi dukani. Nimekuja kumkabidhi mwanangu huyu. Sawa? Apige maisha apate hela na yeye. Alafu anakuja ananikimbia. Wiki inapita sasa, sijaona macho yake. Nimezunguka kuja maskani hapa hayupo. Nilikwenda nyumbani kwake kumefungwa na kufuli. Napiga simu yangu apokee, hicho ndo kibaya. Hanipokei simu yangu mimi wakati na chombo changu cha thamani.
Ndugu yangu.
Nipe hela yangu bwana.
Sikia ndugu yangu. Anaongea bro ni ya kweli.
Ah, unajua ni kweli na ni kweli hapa kati majanga aliingia mwenyewe simuone alivyokuwa na anazurura. Lakini sio kama nimemkimbia brother.
Sasa ndio simu yangu usipokee.
Oh, bro, sikia bro. Sikia.
Nitakupa brother pesa yako.
Brother J, sikia, nisikilize bro. Umesikia bro? Yaani mimi ninavyokufahamu, yaani issue hii wewe sio mtu wa kufanya hivyo. Unajidhalilisha. Hebu ongeeni myamalize bro. Sio kama hivi. Ndugu yangu, usipokee hata simu basi.
Nipe hela yangu.
Pesa hapa sina.
Unanipa pesa yangu?
Nitakupa.
Umepeleka wapi hela wiki nzima?
Majanga amenikuta brother.
Majanga eh? Sasa okay poa. Amna noma, nipe funguo wangu. Je, funguo wangu. Leta funguo wangu basi. Sultani. Pesa hutaki na funguo pikipiki yangu hutaki pia?
Yep.
Sawa. Katumie. Force ukipata wewe katumie. Mumba, una chombo?
Sina chombo bro.
Una chombo? Basi poa, hamna noma. Kwa leo shika funguo hii. Shika usiogope. Anyway poa. Wewe shika funguo, peleka pikipiki nyumbani afu tutaonana. Tutazungumza vizuri, sawa? Sawa.
Poa, poa bro.
Hivi mimi nifanye nini uone kama napambana? Masikini tabasamu hafifu, siwezi cheka sana.
Toa juhudi, nguvu.
Umebisha hodi nyumbani kwangu, karibu.
Wewe ni nani?
Mimi ni Zuza kutoka ufalme wa kitajiri. Unataka utajiri?
Eti wewe ni mimi Zuza. Nimetoka. Toka hapa. Nenda kacheza unapochezaga.
Hapa ni nyumbani kwangu, nitoke niende wapi?
Wewe nitakugonga konzi. Yaani nimevurugwa na wewe unataka kunivuruga. Toka.
Hii ni chupa ina maji, utaoga saa 6 usiku. Alafu kesho asubuhi utaenda kutupa kwenye bahari ya saba. Kabla ya kufika saa 6 mchana, wewe umenitafuta na kunipata. Tofauti na hapo utajuta.
Nimezitoa juhudi, nguvu, maarifa, vyote vimebuma. Baba, nikakesha kusali kukuomba, rabuka bado huja.
Ai, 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 ah! Kwani mimi nimetuaje? Ina maana sija control muda wote huo. Hii chuma balaa. We baba we. Haya vipi? Mimi nakuwahi kutoka huko na kuona mtaa kwanza shwa, mtaa pili shwa. Huyu vipi baba? Unazula zula kama mwehu. Aliyekwambia nani kwamba utajiri sasa hivi upo wa Kitonga? Mteremko mtakuja kuuponza wa Tanzania. Maskini ya Mungu, umekomaa mwenyewe na mkofia wako. We mjinga nini? Watu wanapambana wewe. Komaa, wenzako wanakuwaga mawinga huko Kariakoo. Wewe unazula zula tu na mkofia wako, unataka utajiri wa haraka haraka. Kitu kubwa yule. Angalia. Subiri kwanza we baba we. We baba we. Unaenda wapi? Mbona haraka haraka? Mimi ninayo siri na jambo limenitoa huko, mimi nilikuwa mbali ujue. Nimesafiri kutoka huko na usafiri wangu, mashine ya kazi. Kwa hii baba SGR haigusi. Hii chuma haitumii umeme, inatumia chloroquine acrobatic flavor. Nisikilize, niko na habari yako inamhusu binti mmoja mdogo mdogo hivi. Anaitwa Zuza, binti wa kutoa utajiri, na nyie mkanengeneka nao kwa sababu ya utajiri wake, eh? Akakupa wewe masharti ya kwenda kutupa chupa kwenye bahari ya saba. Wewe uliona wapi bahari ya saba? Umezurura wewe, bahari umeikosa. Muda umefika. Anataka kukufanya wewe mboga. Shughuli unayo sasa.
Wewe umejuaje hayo?
Eh?
Umejuaje? Hujanisikia au?
Ah, nimekuwa nimekusikia. Nimekusikia sana. Sasa nilikuwa naweka pause, naweka point. Mimi kuhusu kujua hilo swala halikuhusu. Mimi naitwa Mr. Uzandu. Mzee wa kibuyu cha kale kutoka kwa Mgwe Tanga hiyo baba. Muda wako ukifika utanitambua vizuri. Ngoja nisafiri. Sasa hivi sasa nakalia chupa.
Maana nimetoka nao hivi juu, nilikuwa nimeshika, nimekosea kuanguka. Sasa hivi nakalia chupa, nione je nikianguka nitakalia wapi? Ila usiwaambie watu mshenzi.
Umejitahidi kukimbia, lakini umechelewa. Jiandae kulipa katika hili.
Huyo ndo Zuza huyo. Ukisikia baba mwingine photocopy. Ni kitoto kidogo kidogo tu. Lakini baba kina balaa iko, asikwambie mtu. Yaani kina balaa kweli kweli. Ukisikia nataka utajiri, nataka utajiri, ukibahatika kukutana naye yule mtoto, baba umejenga gorofa kali yako. Ila sasa Zompa, huyo Zuza huyo ana sheti lake hili moja. Sheti lenyewe lipo vipi ujue? Muda. Na muda ndio kikwazo kikubwa kinachotutesa sisi wa Tanzania.
Domole, hayo ni mambo yanayofikirika. Unajua haya mambo huwa yametokea mara kwa mara sana na yanaendelea kutokea. Ilishatokeaga huko Mozambiki kama unakumbuka, kuhusu yule mtoto mwenye jicho moja, kulizaliwagwa mtoto anaongea. Ni vitu ambavyo vipo. Kama unakumbuka huyu babu wa Loliondo, unakumbuka eh? Lakini bado kuna ile story fulani kwamba kuna mshikaji kama unataka utajiri lazima ukatwe kidole kimoja cha mwisho. Unakumbukaga hiyo? Sasa hivi umeona imeingia hii kushikwa bega sijui nini. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinafikirika, ni vitu ambavyo viko kibao vinatokea mara kwa mara. Mzee wangu, achana na hizo habari.
Zompa ndugu yangu, wewe unaongea tu au unaongeongea tu kwa kuwa hajakukuta. Wewe unafikiri kama angekukuta ungeongea vitu kama hivyo?
Mimi kusema kweli kwa upande wangu mimi siamini. Kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea mara kwa mara.
Zompa, kama unataka utajiri sema basi tukukutanishe naye huyo. Abaweza kuanza sasa tena kutomba hela maskani nini ile zote shamalizikia hivyo.
Kusema kweli acha mimi nilie njaa. Lakini kwenye masuala hayo, mimi najipenda mzee wangu.
Hata ukitafuta ufunguo na ukaipata, hauwezi kufanikisha ukaingia ndani. Mimi kufuli nimebadilisha. Shika. Hivyo ni binadamu gani ambaye hufadhiliki? Nakupigia simu hupokei. Nimetuma vijana wangu, una wajibu unavyojisikia wewe. Kwa hiyo unaonekana kama vile unaniweza sana mimi, si ndio? Unajua hapa mimi nimehangaikaje? Umechangia mfuko wa simenti hapa? Unajua bei ya bati wewe? Sasa nisikize nikwambie. Humu ndani hakuna kilichokuwa chako hata hiki kimoja. Ukinipa kodi yangu, basi vitu vyako utafanyaje? Utavipata. Kama ukishindwa kutoa kodi yangu, humu ndani upati kitu hata hiki kimoja. Yaani wewe sio binadamu kabisa, ufadhiliki. Kwani unashindwa kuja pale ofisini kwangu? Ofisini kwangu unapajua na nyumbani kwangu pia unapajua. Umeshindwa kuja ili uje unieleze mimi changamoto zako. Najua kama maisha ni magumu. Najua hela sasa hivi ni ngumu, lakini ungekuja kuniambia, sio hivi kunikimbia kimbia. Unamaanisha nini sasa? Yaani nimekuchoka kwa kweli.
Madam, kwanza kabisa naomba unisamehe. Si unajua mambo mengi. Unaingia huku, unatokea huku, unaingia huku, unatokea huku. Lakini yani nimeweka mikakati nije kuonana na wewe. Lengo na nia kuja kuzungumza hilo hilo kuhusu swala la kodi yako. Mambo yangu sasa hivi kidogo yamepinda. Yameenda vibaya. Sio kama nakufanyia makusudi, hapana. Naomba univumilie. Nivumilie, nitakupa pesa yako.
Ukae ukijua siku ya leo jua likizama nahitaji pesa yangu, na kama una pesa hauna chako.
Ai, agosi chiuno changu cha luma.
Unengeneka, utavunja kiuno.
Kwanza naongea na mtu yuko wapi? Hajitokeze. Aha, kumbe ni wewe Zuza. Huyu hapa huyu. Huyu Zuza, nisikilize. Wewe ndo unanengeneka na mitaa ya watu. Ungetuuliza sisi boni hiya hiya wakulungwa. Mimi nimetoka zangu huko, bahati mbaya breki zimekatika naona tu yayu. Lakini sijaumia wala nini. Sikiliza wewe Zuza wewe. Wewe unajifanya mchawi mchawi sijui na maajabu maajabu. Huu mtaa ulioingia sio. Hii nchi ulioingia hii namba nyingine. Hii Gen Z wenyewe wanajiita. Wanakwenda na muda lakini muda wenyewe pia hawana. Waulize wenzako kina Muha. Wanakopesha vizuri tu. Mtu shilingi 2000. Miaka miwili. Kila kija hayupo, kumbe yuko ndani kalala. Wanapata usingizi wa ghafla. Wewe unakuja kukopesha hujui watu wa huku, tuulize sisi Wakulungwa, boni hiya hiya. Wewe vipi wewe? Nisikilize vizuri. Ni kweli unatoa utajiri. Ni kweli una nguvu za ajabu. Lakini sasa changamoto ni kwamba sharti lako mama gumu. Ukilegeza kidogo sharti lako mbona watakuja wengi? Sharti la muda ni changamoto kwa Mtanzania. Umeona bwana? Wewe ungeweka masharti mengine kama mtu akishikwa bega, au mtu akiambiwa mazingira yake hayafanyi kazi, wako tayari wanakuja wengi sana. Wengi mno. Lakini kuhusu muda, utawaumiza watoto wa watu, eh? Achana masuala ya muda. Weka masharti laini laini. Mwambie mtu kwamba unapoteza nguvu za kiume, watakuja wengi. Na vile hawana, afu waambie wanapoteza, wanakuja wengi. Lakini muda, acha hizo. Kaza, na eti kaza tena. Legeza. Usikaze. Legeza. Malikia mwenyewe nitakuwa napata utajiri hapo hapo. Nasema tu lakini.
Wao si wanataka pesa? Acha nionyeshe. Na wewe hili halikuhusu. Acha kunifuatilia. Ukiendelea nitakuua.
Nimekusikia. Usikasirike sasa. Nasikia Mungu namuua nani wewe? Usije mbele yangu wewe. Wewe. Kaondoka. Hapa nilikuwa nachimba mkaa lakini nilikuwa na pressure. Mtoto kachawi kale. Ila ngoja ni wewe, nitakakamata tu. Katajaa kwenye mfumo na kapeleka kwa msisi. Naambia oya, wazigua. Chukueni huyo. Anakuwa kuwa kidogo kule, anakuwa mdelengwa. Sasa hapa mbona kila nikitua waga naanguka, shida nini? Hizi breki wameniwekea vibaya hizi. Chuma wapi? Tafute umbea wangu. Hapa nimeenda kukalia chupa tu. Yes. Umbea kwa sehemu gani? Huko. Oya, kalia kibuyu tuanze tu mbele ya safari. Chap, yani usafiri wa dila. Oya, ulipi kodi wala nini? Maana yule nani yule mkuu wa mkoa wa Dar akasema, oh, vigari namba A visiingie mtaani. Nikamwambia hujui si watu wengine tunatumia nini wewe? Sisi tunatumia hivi namba F mpya kabisa hii. Kuba babake. Tuondoke. Wazigua. Chite wenyangu.
Sultani.
Fala. Mbona sikuelewi?
Hamna shida yoyote. Niko sawa.
Nimekuja mtaani kwako sijakukuta. Nimeambiwa umehama. Shida nini?
Hamna shida, nimeamua tukubadilisha mazingira, si unajua? Nimeamua tukubadilisha mazingira.
Hamna shida vipi yani? Sikusomi kwa sababu unaonekana kabisa una tatizo. Na unaonekana haupo sawa. Yaani haupo sawa kabisa. Si kawaida kuwa katika hali hiyo. Niambie. Kuna shida gani? Na bodaboda iko wapi?
Bodaboda. Mwenyewe ameamua kuchukua bodaboda yake.
Alafu bado unasema upo sawa.
Mimi niko sawa.